Na kuombeeni dua kwa Mwenyezi Mungu muzidi kusimamia takwimu ili mipango yetu jumuishi tupate maendeleo bora.
Watendaji wa ngazi za shehia na wadi wametakiwa kutumia matokeo ya sensa ya watu na makazi katika kuhakikisha wanaleta maendeleo katika maeneo yao kama yalivyo malengo ya serikali. Mkuu wa mkoa Mjini Magharibi Idrisa Kitwana Mustafa ametoa kauli hiyo alipokuwa akifungua kikao cha usambazaji na matumizi ya matokeo ya viashiria vya sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022 kwa masheha na madiwani wa mkoa huo huko katika ukumbi wa mkutano wa polisi Ziwani. Amesema iwapo matokeo hayo yatatumika kuanzia ngazi za shehia, taifa litaweza kupanga maendeleo endelevu kwa kila sekta ndani ya jamii.
Utaratibu wa kushuka ngazi zetu za mikoa na wilaya ili watu kupata taarifa na elimu yenye mnasaba na suala zima la idadi ya watu wetu ndani ya mikoa yetu, wilaya zetu, vijiji, lakini na taifa kwa ujumla. Na nitangulie vile vile kusema kwamba sote tunafahamu kuwa sensa ndio msingi wa maisha yetu katika uchumi wa taifa letu. Kwa maana hiyo basi, kuna kila sababu ya kupata nafasi hii ya sisi kupata elimu na matokeo zaidi katika ngazi zetu hizi za mikoa, ikiwa mkoa wa Mjini Magharibi ndio mkoa ambao una population kubwa ya watu wa Zanzibar, ambao una kila sababu ya watu hawa wote kupata uelewa wa pamoja na kujua taarifa kamili zilizopo. Hivyo nichukue nafasi hii kukushukuru mtakwimu mkuu na uongozi wako mzima katika kuona kwamba kuna umuhimu wa kushuka katika maeneo yetu haya kupata elimu, lakini ikiwa yumkinika basi pia kupata ile taaluma hasa ya kufahamu umuhimu wa jambo hili katika kuhakikisha wananchi wetu wanajua kiundani kabisa dhima na dhamana mlio nayo juu ya suala zima la takwimu, lakini na umuhimu wenyewe wa hiyo kuifahamu hiyo takwimu.
Akitoa maelezo kamisa wa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022 Tanzania Zanzibar, Balozi Mohamed Haji Hamza katika mkutano huo amepongeza juhudi za masheha katika kufanikisha kazi ya sensa kuanzia hatua ya awali ya matayarisho hadi hatua ya hii ya tatu iliyofanyika kwa juhudi zao na kufanikisha kazi ya sensa na kupata matokeo mazuri.
Kwa shukurani tena kwa uongozi wa mkoa na wilaya, madiwani na masheha na watendaji wote. Hivi sasa tuko kwenye awamu ya tatu ya sensa. Awamu ya kwanza ilikuwa ni awamu ya maandalizi na awamu ya pili ilikuwa awamu ya kuhesabu watu. Hayo mafanikio ambayo tunaimba tumeyafanya vizuri sana, tumeyafanya kwa msaada wa viongozi wa mikoa, viongozi wa wilaya na masheha. Kwa kweli masheha mlikuwa mstari wa mbele katika kufanikisha, na kama vita mlikuwa frontline fighters. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, shukrani kwako kwa uongozi wako, katibu tawala, wakuu wa wilaya na makatibu tawala wa wilaya na viongozi wote. Lakini unifikishie salamu zangu kwa masheha na madiwani kama wengine hawapo, kwamba hivi tunavyotembea kifua mbele kama Tanzania, kwamba tumefanya sensa ya mfano kwa ndani ya nchi kabla sensa ambayo haijatokea tokea tulipoanza shughuli za sensa, lakini kimataifa basi mchango mkubwa sana umetolewa na kazi nzuri waliofanya masheha.
Naye mtakwimu mkuu wa serikali Zanzibar, Salum Kasim Ali, amesema mkoa wa Mjini Magharibi pekee ndio wenye idadi kubwa ya wakazi kwa mikoa yote ya Zanzibar. Hivyo matokeo hayo yatasaidia iwepo yatatumika vizuri na kuwataka watendaji hao wayafanyie kazi katika maeneo yao kwa kupata uelewa pamoja na wananchi wao juu ya mafunzo walioyapata.
Tumewasilisha taarifa hizi Si kwa sababu tu ya kuja kwenye semina hapa, kwa sababu tukitoka hapa mwende katika taasisi zenu mkazifanyie kazi. Tunafahamu kwamba madiwani wana baraza yao, wanakaa wanajadili mambo yao. Tunafahamu masheha wana baraza zao, wanakaa wanajadili mambo yao. Pia tunafahamu wakurugenzi na makatibu tawala wanakaa katika baraza zao wanajadili mambo yao. Sasa wakichukua taarifa tulikuwa tunazitoa leo hapa, wakaenda wakazifanyia kazi katika mabaraza yao, itatakuwa imetusaidia sana. Vinginevyo tutakuwa tumekuja tumepata mfuko mwekundu na mambo mengine baadaye itakuwa tumemaliza, hatujaitendea haki taarifa ambayo tumeleta. Tuwaombe sana, na sisi kama ofisi ya mtakwimu mkuu wa serikali tupo tayari wakati wowote katika mabaraza yenu, mkituita tuje kuendelea kutoa semina hizi, tupo tayari. Naamini mnakaa pengine siku moja siku mbili, mkitupa masaa mawili tu sisi matatu manne, tunaweza tukaja kutoa semina ile specific na nyinyi mwelekeo wenu kama wataasisi husika, madiwani, waheshimiwa masheha, ofisi za wilaya na ofisi za mikoa. Kubwa zaidi ni kwamba tuna taarifa nyingi za kufanyiwa kazi na tuna imani kwamba siku hadi siku tutaendelea kushirikiana nanyi katika kutekeleza majukumu yetu. Nitoe wito kwa waheshimiwa masheha na ofisi za wilaya, tuna taasisi au tuna tafiti nyingi tunazifanya hivi sasa hivi. Tuna tafiti ya kilimo inaendelea, tuna tafiti nyingine na nyingine. Tunashukuru sana kwa mashirikiano mnayotupa, na vile vile tutoe wito kwamba tuendelee kushirikiana katika tafiti mbalimbali, tukawaleta maafisa wetu wa takwimu katika kutekeleza majukumu yetu.
Projection kidogo hamjatupa. Na kwa nini hamjatupa projection? Kwa sababu tunaangalia worthiness ya kazi kubwa ya viongozi wetu walioifanya ambayo inaonekana kwa sasa imetukuka na imetrendi, kukua kwa mabarabara, ongezeko la huduma za maji, masuala ya elimu, skuli kubwa za ghorofa mpya, masuala ya afya. Hamjatupa projection kwa vipi? Tunasema elimu, mmesema kiwango cha ufaulu na ongezeko la wanafunzi wa mahitaji ya udahili wako asilimia ngapi kutoka mwaka gani? Lakini je, sasa hivi Mheshimiwa Rais ameongeza fungu kubwa kwa wanafunzi wanaodahiliwa, ameweka maskuli makubwa ya ghorofa. Je, nini tuna project kwa miaka 5 ijayo?
Mwasilishaji pale alizungumzia swala zima la muda wa kuishi na akatoa takwimu zinazoonyesha baadhi ya mikoa inaonekana muda wa kuishi wanaishi zaidi zaidi na wengine wanaishi chini yake. Lakini mimi nilitegemea kwa sababu haya ni mafunzo, tungepata taaluma hawa wanaoishi miaka mingi zaidi sababu za msingi ni zipi, na hawa wanaoishi miaka kidogo zaidi ni sababu zipi, ili zisaidie, kwa sababu hakuna mtu asiyependa kuishi muda mwingi zaidi.
Kikao hiki cha usambazaji na matumizi ya matokeo ya viashiria vya sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022 mliotuelimisha leo, kwanza napongeza sana, kwa sababu kuleta suala hili mbele ya watendaji katika ngazi hii tulionayo ni kutupa taaluma kubwa ya takwimu kwanza. Lakini la pili, takwimu hizi zinatakiwa pia ziwafikie walengwa. Walengwa kina nani? Watendaji, wasimamizi na wafuatiliaji.
Akifunga kikao hicho, mkuu wa wilaya Magharibi B Hamida Musa Khamis amesema watu wote ni wanufaika wakubwa wa takwimu zilizofanywa hapa nchini, hivyo zinagusa maisha wananchi wote, na ameahidi wataweza kuweka mikakati ya kuweza kuzitumia ili kupunguza matatizo yaliyopo katika jamii.
Tunawashukuru sana, na nadhani sote tuliopo hapa hili limetufanya tujihisi kwamba tulikuwa sehemu ya zoezi la sensa na kwamba sisi ni watendaji Wa sensa, lakini pia ni wanufaika na wasimamizi wa matumizi ya takwimu za sensa ambazo leo mmetukabidhi. Lakini jambo jingine niseme kwa niaba ya wenzangu kwamba tunashukuru kwa hayo ambayo leo mliona myawasilishe, hususan kwenye takwimu ambazo zinagusa maisha ya wananchi tunaowasimamia kwenye maeneo yetu, wadi na shehia. Takwimu za ajali za barabarani na takwimu za udhalilishaji mmezipa uzito kati ya takwimu nyingi ambazo mngeweza kutuonyesha leo, na hii imetusaidia sisi kwenda kuweka mikakati mizuri ya namna gani tutakwenda kukabiliana nayo. Ahadi yetu kwenu kwamba tunakwenda kuzitumia takwimu hizo mlizotupatia na nyingine ambazo mtakuwa mnatupatia siku hadi siku, kuona kwamba tunakwenda kupunguza na kuondoa kabisa matatizo yaliyoelezwa. Si jambo jema kwamba mkoa wa Mjini Magharibi uwe unaongoza kwenye hayo, wakati kwenye takwimu tulivyoziona mkoa wetu uko vizuri sana kwenye mambo mengine yote isipokuwa ajali za barabarani na matukio ya udhalilishaji.
Mtazamaji wa KHD Online TV, toa maoni yako kuhusiana na video hii. Pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Zaitun Bakari, KHD Online TV, elimu ni hazina yetu.